Hii ilikuwa ni duka ya mtu. Ni duka ya mtu, kibanda, hoteli na nini. Na watu walikuwa wanaishi. Kuna nyumba moja ambayo ilikuwa inakaa kwa hapa hivi. Tengeneza samaki zao watu hapa. Pale ni grocery nzuri, kuna choo nzuri pale imejengwa kitaifa kabisa, iko pale.
Kitaifa.
Angalia imejengwa vizuri kabisa kitaifa, watu walikuwa wanaishi, ni makazi ya watu.
Sure.
Hiyo hapo ilikuwa ni majiko, hao watu walikuwa wanaishi, hii ni nyumba ya watu. Hii ni hoteli. Lakini kwa sasa hapa kuna sababu kuna magogo, lakini tunachukulia kama ile kama pale hivi. Hii hapo inaenda pale inaenda ni ukanda mwingine. Unaona?
Kule umezunguka mpaka kule juu kule.
Lakini unazunguka inatoka.
Kwa hiyo hapa ndo ilikuwa kijiwe,
Hii ndio senta ya
Yaani ndio kijiwe
ndo center
Forodha.
kikubwa kikue, yani
ya kijiwe.
Forodha hii.
kikubwa.
Ah, Forodhani hapa.
Hii ni Forodha, sehemu ya watu kufanya biashara.
Usione huku kuna matofali, ni manyumba imeanguka huku. Naona. Kama hii ni grocery moja kubwa nzuri tu ambayo hata watalii wanapenda
Kwa pale watu wameshaondoka zao.
Watu wameondoka, ni kwa mwenyekiti
kuja.
La.
wetu wa kambi.
Unaona?
I say.
Hapo ndipo mwenyekiti wetu wa kambi,
Na mwenyekiti wa kambi hapa.
Unaona ilivyokaa?
Bwana Dula.
Ah, Bwana Dula. Mtazamaji unayetazama, hapa si ziwani, la hasha. Hichi ni kijiji cha Manyara, eneo ambalo kote kunapotazama lilikuwa ni makazi ya watu, watu walikuwa wakiishi humu. Lakini kama unavyotazama eneo hili ilikuwa ni grocery nzuri tu, walikuwa wananchi baada ya shughuli zao wanafika hapa, wanapumzika, wanapata moja ya mbili, moja ya moto, moja ya baridi hapa. Ndio ilikuwa sehemu yao kupumzika, lakini kwa sasa ndo kama unavyotazama hali ndivyo ilivyo mara baada ya mvua kubwa kunyesha na maji kujaa katika ziwa Manyara, ndiyo hali hii ikatokea. Niko nazungushwa na mwenyeji wangu hapa, ananielezea hali ilivyokuwa. Kwa hiyo unaniambia hapa hali ilikuwa hivi.
Hapa ilikuwa ni forodha nzuri, sehemu nzuri ya kutulia watu. Watu wametoka, wavuvi wametoka ziwani, wanapata chakula, vitu vya baridi, na wafanyabiashara tunawapokea kwa mazingira ya kupokelea wageni wetu hapa, wakija kama wateja wetu, wachuuzi wanaokuja kununua samaki.
Okay. Lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa tofauti.
Sasa hivi hali imekuwa mbaya. Awamu hii ni awamu ya pili tangu hii kitu itokee, 19 20. Ishawahi kutokea janga kama hili, la mwaka huu ni kubwa sana.
Okay.
Imetugharimu sana. Watu wengine sasa hivi wanateseka kule, hawana hata sehemu za kukaa. Watu wamevamiwa na maji.
Watu wamehamia wapi?
Watu tupo nao huko, tumekaa nao huko, wamepangisha, wengine wamejenga tu mabajaji pembeni, kuweka tu maturubai na kuendelea kuishi. Kwenye sehemu nzuri ya kuhifadhi mtu, maana sasa si shida hii imetokea. Kwa hiyo lazima tulindane. Hakuna mtu wa kumnyanyasa mtu.
Okay. Poleni sana.
Ndio hivyo.
Ulikuwa na nyumba huko na wewe?
Mimi nilikuwa jirani kidogo hapo juu kidogo, ila biashara zangu ni huku.
Achukue na ile pale basi.
Eh.
Rafiki.
Sawa.
Achukue na ile basi pale.
Tutafika pale.
Kibanda unachokitazama mwenyeji wangu ananipitisha, ananiambia hapa ndo walikuwa wanatazama movie, walikuwa wakitazama filamu mbalimbali katika banda hili, lakini kwa sasa hivi alipo tena limebomoka kutokana na wingi wa maji ambayo yapo katika eneo hili hapa. Bado mwenyeji wangu anaendelea kunipitisha, kunielezea hali halisi namna ilivyokuwa tangu mwaka 2019. Hali hii ilianza kutokea na wananchi moja moja wakaanza kuhama, lakini mwaka wa 2024 hali imekuwa mbaya zaidi, hali imekuwa tete. Mzee, salama
Salama bwana, habari ya shughuli?
salama, pole bana.
Asante bwana.
Eh? Nyumba yako iko wapi?
Mimi siko kwa hapo,
Ah, upo upande huu.
niko kwa kule hivi.
Okay. Nani kwa hapa, hebu tuambie ulivyokuwa unapafahamu awali kabla ya maji. Palikuwaje?
Palikuwa ni pakame, palikuwa ni pakavu, hamna maji yote, kulikuwa ni
Ungo unayoona kule ndio ilikuwa mwisho.
Tusogelee tu. Tusogelee. Maana tunakus
sehemu hizi zote walikuwa wanaishi tu vizuri, na walikuwa wanalima mashamba hapa sehemu hizi, unaona, ila tu hii mwaka huu ndo imeathirika kiasi hichi. Hali hii kwa kifupi tumeathirika. Maana mashamba yote hapa yameshamezwa na maji.
Huko kote unapoona ni mashamba ya watu huko pembeni.
Yote ni mashamba ya watu, sehemu zote hizi
Maeneo ya mpunga ilikuwa ni makazi ya watu.
kazi ya watu, mashamba ya watu.
Ile migunga kule mirefu kule ilikuwa ni uwanja wa mpira huko kule ndani kule.
Kulikuwa kuna uwanja kabisa huko ndani?
Uwanja wa mpira kule kwenye ile migunga kule chini kabisa.
Migunga ile kule chini.
Vijana walikuwa wanacheza hapo, wageni wakija, tunawapokea wageni kutoka maeneo kama Moshi, si Dodoma, ziwa ile Abai kule. Tunakuwa na watu wengi wageni.
I see.
Muda wakati watu wanavua, vijana tunaendelea kufanya nao mazoezi kama kucheza mpira. Ilikuwa ni maeneo ya watu kote huko unapoona. Mashamba ya watu kulima mpunga.
Kote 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 kwenda hivi kote.
Poleni sana. Mashamba ya mpunga yalikuwa maeneo gani hapa?
Kuanzia hapa hivi. Hivi mitaa hii hapa hivi juu.
Kuanzia hapa yote kwenda
Kwenda hivi kote mpaka huko.
Hizi ni viwanja vya watu, ndio maana hatuogopi kutembea kwa sababu hamna shimo.
Huku kote huku mpaka imevuka kule ng'ambo.
Yaani hizi ni sehemu za watu hizi.
Mpaka imevuka kule ng'ambo. Hiyo ni mashamba ya mpunga.
Lakini mwaka jana palikuwa kawaida tu.
Palikuwa kawaida sana.
Mwaka jana ilikuwa kawaida, maji yalikuwa mbali nyuma ya migunga kule chini.
Yalikuwa kule kabisa, unaona kuna ule mti mrefu kule pale.
Yale yaliyokaa miaka 5.
Hapo tunaenda safari na
Asirudi huko
Huku kote ni mashamba ya mpunga huku kote juu. Mpaka mashamba yamevuka kule sehemu za Mwada.
nilikuwa
Kule ni mashamba ya mpunga yote. Huku ndio ilikuwa maeneo ya mahindi na
Okay.
kama serikali inaangalia
watu wachache wakilima mpunga. Unaona?
Poleni sana.
Kama hivyo tulikuwa na uwanja wa mpira mzuri tu hapo. Uwanja tulishaukosa tangu 2019.
Okay.
Tulikosa uwanja ule wa mpira. Kwa baada ya hiyo miaka ilivyoenda 21, 22, 23, mwaka huu tukasema angalau labda. Ndio hivi sasa imekuwa zaidi kuliko.
Hii hapa hata ile El Nino.
Hii ni maeneo ya watu kufensi.
El Nino iliishiaga hapa hapo, hapa mbele hapo.
Maeneo ya watu shamba muda sana.
Hii nyumba nakumbuka ni ya nani?
Hii ni ya bibi moja anaitwa Dena Demai.
Dena Demai.
Huyu alishahama tangu 2019.
Akaacha nyumba hapo.
Kaacha nyumba maana ilishavamiwa muda mrefu, ilikuwa ni zizi lake la ng'ombe.
Hii hapa ni boma.
Hii ni zizi la ng'ombe hapa. Zizi ya ng'ombe yake.
Ilikuwa ni boma hii.
Maana maboma ya Kimasai yanakuwa hivi.
Hapa ina maana yeye alishatolewa kule chini. Hapa ni sehemu yake ya pili kukimbilia.
Kukimbilia pale. Alikuwa kwa kule chini.
Yeye alikuwa kwa kule chini kabisa kwenye migunga kule chini.
Okay.
Akashatolewa kule ndo amehamia hapa, bado ameathirika tena.
Ndio akahamia huko.
Mimi nishukuru ndugu mwandishi wa habari. Mimi tu labda niseme majina yangu, naitwa Bwana Jacob Birkuli Elias, mheshimiwa diwani wa kata ya Magara. Shida hii ambayo naiona hapa, hawa wananchi wameanza kukutwa na adha hii toka mwezi wa kwanza 2024. Nafikiri wananchi wangu hawa, kwa sababu ya maji haya yanatoka mito mingi ya mto ziwa, hifadhi ya ziwa letu Manyara, mito ya Babati inajaa hapa, hususan na ziwa letu la Burunge limepasua pale kupitia Mingingu yanajaa hapa. Kwa wananchi wangu hawa toka mwezi wa kwanza niko nao hapa, ninawahamisha baada wakihamia nyumba ya pili ya tatu, kila siku moja naingia mheshimiwa nani mwandishi habari.
Ni kama watu wananchi wangapi walikuwa eneo hili?
Wananchi hapa kwa sababu mwambao tunaona kama nilivyotembea kule kote zaidi ya watu 150 wanafika hapa.
Zaidi ya watu 150 hawana makazi.
Zaidi ya 150 watu walikuwa na makazi hapa. Sasa hivi baada ya kujaa ziwa hili wameshasogea juu na wanabanana kwenye maeneo ya watu na kuomba makazi namna kuishi.
Jina langu naitwa Juma Jokoda, mwenyekiti wa kijiji cha Manyara. Kwa athari iliyotokea hapa tarehe 24 mwezi wa 4 kuamkia tarehe 25, mvua kubwa ilinyesha na kuleta madhara haya, na maji yaliingia kwa kazi, lakini maji kwa mwanzo yalikuwa sio mbali sana, lakini huu mvua mwisho sasa ndio ilileta madhara makubwa na kuingilia makazi ya wananchi. Na hili eneo ni eneo dogo tu ambalo imeathirika kwa hapa, yani unavyoona unaona kama ni sehemu dogo, lakini kuna kitongoji kingine imeathirika,
Kitongoji gani?
Kitongoji cha Kambi ya Fisi
Ndio kimeathirika zaidi.
ndio imeathirika zaidi, yani karibia kitongoji kizima, yani tuseme ni kitongoji kizima kimeathirika, ambako ndio iko huku mbele. Kama tutatoka hapa naweza tukafikia hatua hii. Jumla ya kazi zilizoathirika ni kaya 311, na hizi kaya zina wananchi 500 na point hivi,
Zaidi ya 500.
ya zaidi ya 500.
Okay.
Kwa hiyo ni madhara makubwa. Kwa mashamba zilizoathirika ni zaidi ya eka 200. Mipunga, mahindi, alizeti Kwa ujumla imeleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo sasa tunategemea kama serikali kama inaweza kutusaidia, kuwasaidia wananchi hawa chochote au kufariji, kwa sababu makazi ndo haya, hawana makazi ya kudumu tena. Hapa walipo wako kwenye maeneo ya majirani, marafiki ndo wamejistiri hapa kwa muda, wamepiga maturubai, hawana pa kuelekea mpaka sasa.
Poleni sana mwenyekiti.
Asante.